Naam, tuendelee na taarifa zetu mchana huu na nataka tuelekee katika kaunti ya Busia ambapo nataka tuungane na mwenzangu Robert Malala ambaye anasema kwamba serikali ya kaunti ya Busia kupitia kwa idara ya uvuvi imeweza kuongoza ama inaongoza hafla ya kuweza kuvuna samaki kwenye mradi wa ufugaji wa kisasa wa samaki katika ziwa Victoria, yani fish cage, huku wenyeji wakielezea kuweza kunufaika na mradi huo hasa wakati huu ambapo samaki wameweza kupungua katika ziwa Victoria. Na bila shaka mradi huo umeweza kubadilisha maisha ya wenyeji katika maeneo bunge ya Funyula na Budalangi ambao wanaweza kutegemea uvuvi wa samaki kama kitega uchumi. Hebu tuungane naye Robert Malala. Kama unanipata Robert, basi bila shaka uwanja ni wako. Basi unapotangamana na wafugaji wa samaki, wavuvi wa samaki pamoja na viongozi kutoka katika kaunti ya Busia.
Ni kweli Kanga, tuko hapa katika eneo bunge la Budalangi kando mwa ziwa Victoria katika ufuo wa Mulukoba ambapo kaunti ya Busia kwa ushirikiano na wenyeji wa eneo hili wamewekeza katika mfumo wa kisasa wa kufuga samaki, mfumo wa fish cages. Na leo hii ni sikukuu, siku ambayo ni siku ya kuvuna samaki hawa, ambapo shughuli katika ufuo huu imechacha, watu mbalimbali wamefika kwa ajili ya kupokea samaki, na vile vile samaki wanatoka katika ziwa kwenye zile cages na kuwekwa katika ufuo huu kwa ajili ya kuuzwa. Leo hii niko na maafisa kutoka kwa serikali ya kaunti ya Busia, hasa mkurugenzi wa idara hii ambaye inahusiana na masuala ya samaki. Tuambie unaitwa nani na shughuli hii ni gani kwa leo?
Asante sana. Kwa majina naitwa Hendrik Owori. Mimi ndio director in charge of fisheries Busia. So siku ya leo tumekuja hapa kufanya harvesting ya samaki. So ideally we have fish cages ambazo ni county supporting the communities through the program of fish cages. Fish cages in Busia County ilianza kama a pilot program in 2013, na we had been tasked by then the governor kuwa to find a alternative source of livelihood for the fishing communities. As we all know, the Lake Victoria wakati wa saizi sasa hivi the lake is depleted, haina samaki. So we wanted to try and find a alternative solution to that, na ikawa one of the main idea was to do fish cage program. So kwa fish cage program imeweza ku benefit quite a number of people in this community, Bunyala and Samia in the riparian areas. Tuko na about 20 BMUs across Busia, in Busia County, na that is a population of over 20,000 fishermen, the fishing communities.
So labda mkurugenzi, unapoangalia shughuli hii imebadilisha vipi maisha ya wenyeji, hasa kina mama ambao kitambo hawakuhusika na masuala ya uvuvi?
Ya, asante sana. Kulingana na ufugaji wa samaki through fish cages, unapata inasaidia all categories of persons. Kuna men, women na even youths ambao wana benefit hapa. Tuko na groups ambazo zimefaidika kutokana na ukulima wa samaki, na women supported groups ziko one of them, na even youth supported groups ziko one of them. Na work on the issue of seed pale Wahungu to produce quality seed, on the issue of feeds to produce quality feeds, na pia accessibility of funds to farmers imekuwa shida sana. Tunajua the economy situations are very hard, na right now kuna ADF ambayo county government imeweka some funds, na kuna MOU ambayo inafanywa kati ya county government na commercial institution, ili iwe county ikiweka commercial institution inapeana 10% affordable loans to farmers. So also the county government through projects programs imeweka initiative ya kuanza kuweka all these projects under one digital platform. So it will be launched on 23rd, na this will help farmers access all services za county government including the Department of Agriculture na Fisheries. Na pia on monitoring of these programs tuko na security ambayo tumeweka in place, tume beef up the issue of CCTVs so we can be able to access anyone who wants to Invest in the county should be ajue tu tumeweka mikakati na asikuwe na tashwishi yoyote.
Asante mkurugenzi. Na sasa hivi tunao uongozi katika ufuo huu. Tuambie unaitwa nani? Songa hivi karibu tu. Tuelezee unaitwa nani na hali halisi shughuli hii imebadili vipi maisha ya wenyeji na swala la uvuvi katika ufuo huu na eneo bunge la Budalangi na Funyula.
Okay, kwa majina naitwa Sylvester Kaya, mimi ndio mwenyekiti wa Busia County Beach Management Unit Network na tena mimi ndio mwenyekiti wa mradi wa fish cages hapa Busia County. Nataka niseme ya kwamba huu mradi wa fish cage ni wa muhimu sana kwa community ya fishermen hapa Busia ambapo imeshika Bunyala na Samia sub counties. Unavyojua kwamba kumekuwa na issue ya conflict kati ya wavuvi wa Kenya na Uganda. So tulionelea pia tuwe na njia mbadala ya kuzalisha samaki ili samaki wapatikane kwa njia mzuri. Jambo lingine, umuhimu wa hizi cages ni ya kwamba keji moja inaweza leta ajira kwa watu zaidi 10. So pia imeleta ajira kwa vijana, wamama pamoja na wale watu ambao hajiwezi. Jambo lingine, mambo ya fish cages pia tunatumia nafasi ndogo kuzalisha kwa wingi. So ni jambo ambalo limetusaidia kwa njia ya kueneza hiyo hali ya samaki inapatikana kwa kila wakati. Kitambo kumekuwa na mambo ya fish for sex. Hiyo ndio njia moja pia tuna address hiyo issue ya fish for sex. Mama anakuja na besheni yake, kama huyu mama ambaye amefanya hapa biashara kwa muda mrefu, anakuja na besheni yake na pesa zake kwa simu, ananunua samaki, anaenda anauza. So mambo ya HIV na AIDS pia kwa fishing community tumeona kwamba imekuwa minimized through this cage fish farming. Asante.
Thank you. Wacha tusikie kutoka kwa kina mama, manake vile umesikia wao pia wamenufaika zaidi kutokana na mradi huu. Tuambie majina yako, tupe taswira kamili kama kina mama mnanufaika vipi na mradi huu wa fish cages?
Kwa majina ninaitwa Lilian Odonyo. Kwa majina ninaitwa Lilian Odonyo. Na kwa kweli hii mradi imetusaidia wakina mama. Sisi wakina mama tuko karibu 100. Na hii mradi imetusaidia, tunapata pesa, tunalipia watoto, hata kwa nyumba tunakula vizuri. Hakika zamani huko tulikuwa tunahangaika, hatupati, tunanunua nyavu na wanaiba na tunabaki hivyo. Na sasa hizi tunasikia vizuri. Tena tunaomba serikali iongeze mradi ikuwe nyingi, tutasema na asante.
Labda shukurani yako kwa serikali ya kaunti ya Busia kuanzisha mradi huu.
Kuanzisha hii mradi tulisema na asante, bado ninashukuru tu kwa sababu si wao hatujui tungekuwa wapi.
Naam, vile ulivyosikia ni kauli tu ya baadhi ya wenyeji ambao wananufaika na mradi huu wa fish cages katika ziwa Victoria hapa katika ufuo wa Mulukoba. Nakumbuka kwamba mfumo huu unafaidi sio tu eneo bunge la Budalangi, vilevile ni eneo bunge la Funyula. Na vile ulivyosikia kwa mkurugenzi amesema kwamba hafla shughuli hii ya fish cages imenufaisha zaidi ya watu 20,000 katika eneo bunge hili na kuwapa ajira, vilevile kubadilisha maisha yao. Ninapotoka hapa katika ziwa Victoria, eneo bunge la Budalangi, utaniita Robert Malala.
Naam, asante Robert Malala. Hilo jina la kile kisiwa bwana ndo linatatiza kidogo.